Nimefurahi kukutana na wewe, na katika vitu ambavyo nilikuwa na tamani nionane nivifanye ni kuonana na wewe kutokana na kile ambacho unakifanya. Kwanza tuanze katika kazi yako. Sanaa ulianza muda gani? Na pia hii kazi ya Kipesile ni kazi ya ngapi kuweza kuifanya? Na ulipita katika vikundi vingapi mpaka unafikia hapa kwa Adery Master?
Swali lako ni nzuri kwa sababu nia yako nataka unifahamu, na huwezi kunifahamu kwa kuhisi. Kwa hiyo nataka uniulize ili ujue nimetoka wapi na nimefanya nini. Lakini ni kwamba kuigiza nimeanza muda mrefu sana, mashuleni, kanisani, mitaani, ila haikuwa official kwa sababu yani haikuwa rasmi. Kwa hiyo tulifanya kwa sababu ni kazi ambayo tunaipenda. Ikitokea waandazi wamesema tucheze, tunacheza. Tukimaliza hapo basi kila mtu anaendelea na shughuli zake. Sasa baadaye ikawa kila mtu ameenda kwenda kwenye kutafuta riziki kwa shughuli ambayo anaona inaweza kumpa riziki. Uigizaji umebaki kwenye damu, lakini tukawa tuigizi tena. Ya, lakini baadaye sana nikafanya kazi nyingi kidogo, ila inaonekana waliotuita hawakuwa serious, na ndio maana hazikujulikana wala hazikufika popote. Lakini nilicheza na rafiki yake Adery Master ni movie kama mbili, nazo pia hazikuwa na mafanikio, ila bado wapo. Lakini Master akaona kwamba mzee, njoo tucheze huku, tucheze huku, achana na wale jamaa, tucheze huku. Na mimi nikakubali, nikasema sawa. Kwa hiyo nimecheza naye, na bahati nzuri movie ambayo aliitunga yeye imetupa mafanikio, tumejulikana sana kwa kiwango ambacho sikudhani kama kinaweza kafika. Hata kama nilidhani basi pamevuka kidogo, sababu nilijua tutajulikana toka kwa mitaa miwili mitatu, lakini sasa hapana, imevuka mipaka. Napata simu nyingi kutoka nje. Haya mafanikio yote ni Adery Master ametufikisha hapa. Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba nimeanza muda mrefu.
Umeniambia hapo kuna watu ambao ulifanya nao movie nyingi na hazikuweza kufika popote kwa sababu labda hawakuwa serious. Hauhisi labda kwa sababu labda ukuaji wa teknolojia, na wewe uliniambia kwamba umeanza muda mrefu, labda ukuaji wa teknolojia ilichangia kwa wao movie kutokufika sehemu yoyote?
Teknolojia ni moja ya sababu, lakini sababu kubwa ni kwamba movie nyingi zilikuwa hazijapewa nafasi ya kupendwa kiasi cha kuwa ni biashara. Ilikuja kuwa biashara miaka ya 2000 au ya 90 mwishoni ndio ikawa biashara. Wakati huo sisi tumeshaanza shughuli zingine. Kwa hiyo kikubwa inaweza kuwa teknolojia, lakini pili mvuto kwa watazamaji. Hawakuwa wazi wala hawakuwa na mapenzi ya kuwekeza au kutoa pesa zao kwa ajili ya kuangalia movie. Inaweza kuwa ni matatizo mawili.
Ni msanii gani kwa wakati huu na wakati ule ambaye kwa wewe kwa jicho lako unamwangalia unasema kwamba napenda huyu anachokifanya? Yawezekana akawa ni mzee mwenzako au yawezekana akawa kijana, yani alikuinspire wewe kuweza kufanya kazi hata kama ni wa muda mrefu. Wewe tutajie leo ili waweze kumtambua.
Ni wengi. Ni wengi, lakini nitataja wawili. Mzee Small na King Majuto. Ya, walikuwa wananivutia sana.
Kitu gani, tuambie, kitu gani special walichokuwa nacho wao mpaka ukafikia kwamba ukasema hawa natamani kwamba niwe kama wao? Natamani sasa, kwa sababu sasa wako mbele za haki, Mungu awarehemu, na imani labda ungependa kufanya nao kazi pia kama wangeendelea kuwa hai mpaka hivi leo.
Walichokuwa wananivutia sana wale watu ni kwamba walikuwa wakipewa sino icheze, walikuwa wanacheza kama imewatokea kweli, yani katika uhalisia wa kweli kabisa. Sasa hata kama unaangalia Unaweza ukasahau kama unaangalia movie. Kama ilikuwa ni scene ya kulia na hata wewe mtazamaji unaweza ukalia, na kama ni ya kuchekesha unaweza pia ukacheka, kwa sababu unahisi kama kilichomtokea pale ni cha kweli kabisa. Haonyeshi kwamba tukio analijua, anaonyesha kwamba tukio limemtokea kweli. Kwa hiyo alikuwa ananivutia sana sana sana, hiyo ndio kweli.
Kwa wasanii wa sasa hivi wa kizazi kipya, tunaita kizazi kipya wa sasa hivi, wewe unahisi nani ambaye unaona kwamba akipewa kazi, akipewa husika character aifanye basi anaivaa vizuri, yani anavaa vizuri mpaka ana over? Nani ambaye kwa kizazi sasa hivi ukimwangalia unaona huyu dogo anajua, yani anaweza, anavaa husika uhalisia kama wale wazee wa enzi zenu?
Kwa sasa hivi wengi majina yananitoka kidogo kwa sababu ya utu uzima, lakini Blandina Chagula yuko vizuri.
Johari huyo.
Johari.
Bwana Johari, umetajwa na mzee kwamba unaweza, yani ukipewa husika unafanya vizuri. Johari Chagura. Huyu alikuwa msanii kutoka Kaole kwa wasiomfahamu. Ameigiza na kina Steven Kanumba movie nyingi sana. Movie maarufu ambayo ilimpa jina ni hiyo ya Johari. Kama uwezi, kama umfahamu, kama ni mtoto wa 2000 basi nenda search YouTube utaikuta hiyo movie na kuweza kumjua Johari ni nani. Katika movie ya Kipesile umecheza ni mtu ambaye unasumbuliwa sana na mtoto mdogo Kipesile kutokana na mambo yake. Kwa mara ya kwanza uliwaza kwamba huyu anayemfanyia hivi mwanangu ana umri gani au ana ukubwa gani, alafu baadaye unakuja kukuta ni katoto kadogo hivi, yani unaweza kusema wewe ni mjukuu wako labda wa sita. Moment gani ulikuwa na au uliwaza kwamba huyu unayepambana naye yuko katika mazingira gani?
Swali lako zuri. Katika ile script nilikuwa napambana naye, sikuwahi kumuona wala sikuwahi kumuulizia. Ila kwa sababu ilikuwa ni vita ambayo inaenda kigizagiza ya kiroho. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba lazima adui yangu nitamuona. Atahangaika, lakini kwenye mikono yangu atafika tu. Na bahati nzuri mara ya mwisho, kama uliangalia vizuri ile movie, nilimtuma mwenyewe marehemu akiwa Msukule, akanionyesha panapopatikana huyo mtu alimfuga Msukule, akanipeleka. Ndio mara ya kwanza nilimuona. Tukaweka mtego. Baada ya kuweka mtego, alishangaa kusikia ule mlio, akahisi mlio ni wa Msukule. Alipokuja kuangalia na mimi nikamkamata, ndio kujua kwa mara ya kwanza kwamba kumbe kasumbufu ni haka, afu ni katu kadogo sana. Hii ilinitia nguvu kuona kwamba kumbe vita hii naiweza. Nilishajua naiweza, lakini nilipomuona ndio nikawa na nguvu zaidi kwamba kumbe hawanisumbui. Ni mtoto mdogo sana. Mdogo kumuona, vile kikazi pia ni mdogo. Kwa hiyo zoezi ni dogo tu kwangu.
Na mama yake kaingilia kati, huoni kama kuna ugumu wowote mama yake atauleta?
Wote ni wadogo. Kwa sababu niliangalia kwenye dira zangu naona ni wadogo sana. Wadogo sana, na nikafanya kila jitihada ya namna kwa kukusanya, nikawakusanya na nikawatia mkononi. Yeah.
Na umeangalia kwenye dira zako na katika maelezo yako ambayo umezungumza ulitaja neno kanisa. Hem, tuambie kidogo nje ya kazi, nje ya yale ambayo tunayaona YouTube, mzee wetu ni mzee wa aina gani?
Labda sina maana gani? Nyosha swali lako vizuri.
Yaani maana yake ni kwamba umetaja neno kanisa kwamba ulikuwa unaigiza kanisani zamani, kwamba na imani mtu anataja hivyo kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Na katika yale ambayo umeyafanya tuna imani kwamba yuko katika imani fulani au ana ujuzi wa yale mambo, that's why anayafanya katika mstari ulionyoofu. Nje, tuelezee nje ya kazi ambayo unaifanya, mzee wetu ni mzee wa aina gani, maisha yake halisi nje ya sinema?
Kwa imani mimi ni Mkristo na ni mlokole.
Mlokole kabisa pure. Tunafahamu walokole imani zao, the way wanavyoishi ni watu ambao wanapingana sana na mambo ya giza. Wewe umeenda kucheza yale mambo, sawa, ni story, Ni script, ni kazi ambayo umepewa uifanye na ni uhusika ambao umepewa uweze kuvaa ucheze vizuri. Haijakuletea shida kwa waumini wenzako?
Swali lako zuri. Nenda hata sasa hivi ukauliza walokole au muulize mchungaji wa aina yoyote, atakwambia sisi vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni falme za giza. Kwa hiyo mlokole siku zote anapofanya ibada, vita yake ni kupambana na nguvu za giza. Mlokole yote yule wanaamka hata saa 8 usiku, saa 9 kuomba au kusali, si kwa sababu nyingine, bali ni kufunga anga wachawi wasipite. Hizo ni ibada za kilokole, si kwamba natukana, hiyo ndo kazi, hata Biblia imeandika. Kwa hiyo mimi pale kwenye ile script ni kwamba nimecheza kupambana na hizo nguvu. Sio mharibifu mimi, bali napambana na waharibifu, na nimefaulu kwa 100%. Kwa hiyo siendi kinyume na ulokole, hapana. Niko ndani ya ulokole na ulokole sio waharibifu, ni wapambanaji. Uliza kama ulikuwa hujui, uliza kwa mlokole yote, mwambie kwa nini unasali, atakwambia kwamba ili yule mshetani asitutawale, asituteke wala asije akatuumiza. Sasa shetani kazi yake ni uharibifu, na wao kazi yao ni kupambana na uharibifu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mlokole yoyote atapingana na mimi. Nafikiri wataniunga mkono kwamba tunataka watu kama wawe kama 10, 15, 20, ikiwezekana 100, ili wachawi wanyamaze.
Kwa hiyo mimi ni kwamba hata waganga wanaopambana na wachawi pia ni sawa.
Mchawi, mganga apambane na mchawi.
Mganga maana.
Mganga anampa nguvu au anamtia nguvu au anamuongezea nguvu mchawi afanikishe zaidi. Na wewe uliokoka unaitwa ili uingie kule tena ili ukamtumikie shetani. Sisi walokole hatumtumikii shetani, bali tunamtumikia Mungu. Tunahakikisha kwamba wachawi hawafanyi shughuli zao tena, yani siku zote, iwe asubuhi, mchana, jioni, usiku, wasifanye kazi zile, ili wananchi au wanadamu wawe salama.
Okay. Halima ameshatamka kama amechukuliwa msukule mara 9, imebaki mara moja, na ulishamsii sana, lakini anaonekana hasikii kutokana na yale ambayo anayafanya. Ni mtu wa kuongea sana, mdomo mwingi, tantalila kibao. Wewe kama mzazi, haikukati ile kwamba mtoto namuelekeza kila kitu, mtoto hasikii, kila nikimwelekeza hichi mtoto hasikii, inakuwaje? Haikukati ile mzee wangu?
Swali lako ni nzuri.
Hapo tuongelee ndani ya movie, tuongelee na nje pia.
Nimekuelewa. Unachokiuliza ni kizuri na swali lako ni zuri, lakini iko hivi. Ukishakuwa mzazi, unatakiwa ni mwalimu usiyechoka. Mwalimu usiyechoka. Na ndio maana unaweza ukawa na watoto watatu, wanne, watano, tabia zao ziko tofauti, lakini kiongozi wao mkuu wa kwanza ni mzazi. Sio kusema mimi mtoto huyu nimemchoka. Hapana. Hapana. Mtoto usimchoke, endelea kumshauri, endelea kumfundisha, kumuonya yeye pole pole. Unajua kuna hata darasani kuna wanafunzi ambao wanadaka haraka, ambao wanachelewa kudaka, ambao wa kawaida. Sasa ukishakuwa na watoto nao ni hivyo hivyo. Sasa mimi kama mzazi siwezi kusema kwamba mimi Halima amenishinda, nishamwambia sana, sasa liwalo na liwe. No. Mimi nitatimiza wajibu wangu kama mzazi. Sasa swala la yeye kuzingatia au kutokuzingatia ni yeye, lakini mimi wajibu wangu nimeshatimiza. Hata kwa Mungu pia nitakuwa nimesamehewa kwa sababu sikukimbia majukumu yangu. Sawa? Ni kweli nia yangu ni hiyo kwamba sitamke mara 10 akaenda moja kwa moja, lakini nimeshatimiza wajibu wangu, nimeshashauri sana, nimeshafundisha sana, nimeshaonya sana. Palipobakia ni yeye. Kwa hiyo swali lako ni kwamba ni kwa nini hanivunji moyo? No, hawezi kunivunja moyo. Mimi nitaendelea kumshauri. Sikadhani sitachoka.
Kipesile anasema anarudi kivingine ili kuweza kukamilisha ile kazi. Na mama mtu naye pia ameungana naye ili kuweza katika kupambana na wewe. Unahisi Kwamba itafikia muda, kutokana tumeona pale unasumbuliwa na moyo, Unahisi kwamba itafika muda kwamba watakushinda nguvu?
Kunishinda nguvu haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu siku zote vita ya roho chafu, yaamini wa roho za giza na nguvu za Mungu, vita yake huwa haishi. Ipo siku zote. Sijawahi kusikia eti mchawi hajarusha ungo juu hata siku moja, sijawahi kusikia. Kila siku narusha. Na ndio maana hata mlokole halali kila siku kwa vitani. Siku hizo wanafanya ibada kila siku. Lengo ni kupambana na zile nguvu. Na uliposema kwamba nilikimbia mpaka moyo kaniuma, ni kwamba nilimuona mchawi sasa katika kibinadamu, sio kichawi, kibinadamu. Haikumbuka mimi ni mzee. Nilimkimbiza kibinadamu na mimi ni mzee. Kwa hiyo kwa spidi kama ile lazima kuna viungo vitastuka. Vitastuka na nitashindwa kuendelea. Lakini tukiwa kwenye ule vile viwanja vya nguvu za giza nawaweza. Ila kikawaida kibinadamu hivi siwezi. Na ndio maana uliona nimeanguka.
Nje ya kazi ambayo unafanya mzee wangu, mtuambie leo, una familia, na kama unayo tumebarikiwa kupata watoto wangapi, na vipi familia yako baada ya kuona na inafanya hiki kitu, kitu gani ambacho huwa mnaongea mkikaa sebuleni?
Sio familia tu. Ila kwa sababu swali limeenda kwenye familia, ni kwamba familia inanisupport, wanafurahi, wako vizuri, lakini jamii pia imenikubali. Na watoto nao wawili, mke mmoja, na tunaendelea vizuri.
Safi kabisa.
Vizuri.
Labda kuna mtoto mmoja ambaye labda unataka umrithishe mikoba ya kazi ambayo mko nayo, kipaji, kwamba natamani wewe mtoto uje uwe na nani yangu mimi, uwe na kipaji ambacho mimi nakufanya.
Hapa nakwambia kitu, uigizaji bwana tofauti na, au kwa kifupi yani kipaji watu huwa wanafundishwa, ni kweli. Lakini sisi wengine hatukufundishwa, kipo kwenye damu. Na pia siwezi kumfundisha kijana wangu sababu sioni kama kipaji kwa mimi. Wapo wanaofundishwa, ila kwa mimi bado sijafikiria hilo.
Na yule ambaye unasema huyu mbona kama anaenda kama anafuata nyayo zangu huyu.
Naye binti yangu katika wale wawili kuna mmoja ni binti, naona yule anaweza kaigiza, anaweza, sababu naona kama vile tunaendana. Anaweza kaigiza, lakini wa kiume yule sidhani.
Shukrani sana. Na cha mwisho cha kuweza kuwaambia mashabiki zako wanaokufuatilia na wanaokutazama katika tamthilia ya Kipesile.
Cha mwisho ni kwamba baada ya hii movie kucheza, watu wengi sana wamekuwa na maswali wakiuliza watu wengi, mimi mwenyewe akiwa wakiniuliza, na wale ambao hawajawahi kuniona wanaanza kuniogopa, akidhani kwamba ninachokiona ndio uhalisia, mimi ndio tabia zangu. Labda nachukua nafasi hii kuambia kwamba ile ni mchezo tu tunacheza. Tunacheza pale, kuna burudani, kuna kujifunza na chochote ambacho mtu anaweza ukakipata kwenye ile movie, unaweza ukakipata, lakini swala la hofu mimi.